Vipi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha MiniBuzz. Tuko mkoani Morogoro na kama kawaida tuna mada mbili. Mada za leo za aina yake. Ya kwanza tunauliza, je, kutoa hewa chafu kwa njia ya haja kubwa ni uchafu au ni afya? Ya pili Kanki?
Mada pia jana sasa hivi inasema, je, ni kwa nini vyoo vingi vya baa ni vichafu? MiniBuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Nishati ambayo inaendesha kipindi cha MiniBuzz ni wewe. Ndio, naongea na wewe mtazamaji ambaye unaangalia Star TV sasa hivi. Ndio, wewe ambaye unageuka nyuma na kudhani naongea na mwenzake. Ndio, nyie ambaye mnaangalia kipindi sasa hivi mkiwa bar, mkiwa nyumbani, mkiwa sebuleni, mkiwa Kigoma, mkiwa Mwanza, mkiwa Mbeya na sehemu zozote, kwa sababu nishati ya hoja yako, sauti yako unapopaza na kuitoa ndio inaendesha kipindi hichi kwa miaka mingi.
Yaani umeanza kama hip hop, mimi nilijua Nash MC bwana.
Freestyle hapana. Ndio wewe.
Ndio.
No. Karibu kwenye kipindi cha MiniBuzz ambacho kinaanza hapa Star TV, kipindi ambacho kwa miaka 4 kimelenga kuwapa Watanzania wa kawaida kabisa, wale wa chini, sisi wazalendo, sisi wazawa, sisi wa machinga, sisi walimu, fursa ya kuongea masuala yetu na kubadilisha ulimwengu wetu kupitia sauti zetu. Na sasa hivi tumekuja katika mkoa ambao sio jiji la Dar es Salaam. Tuko wapi?
Mkoa wa Morogoro.
Na tumekuja kufanya nini?
Tumekuja kutafuta sauti ya dhahabu, kusikia sauti ya dhahabu kutoka kwa wakazi wa Morogoro wakitoa maoni yao, wakibishana kidogo, wakiuliza maswali na pia wakielimika kwa kupitia vipindi vya MiniBuzz.
Safi sana. Jina langu ni Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu miaka 13 ya maisha yangu nimeyatoa katika kufanya sheria na uandishi wa habari unaohusu maisha na haki za Watanzania. Kwa hiyo watu mtaani wakasema huyu bwana mtumishi huyu. Mimi sina tabu, wakati wote ukiniita mtumishi nitaitikia. Wewe?
Na mimi naitwa Kanki Mwegomole, unaweza kaniita Dada Mzalendo, na kila niendapo napeperusha bendera ya Tanzania, naipenda nchi yangu na kusalutu wewe Mtanzania popote pale ulipo, nasema asante kwa kutazama vipindi vya MiniBuzz.
Alright, na pia tuwashukuru sana Gwami Hotel ambao ni partners wetu na ni makazi halisi na pekee ya familia ya MiniBuzz tukiwa Morogoro. Kwa hiyo tukifika tu tunaambia jamani, Gwami, Mr. Godfrey tunakuja. Huyu ni general manager pale, anasema safi. Na tulipofika tulikuta vitanda viko safi, mashuka yanafuliwa sijui kama ni mara mbili.
Kwanza tulipokelewa vizuri, walitukimbilia mpaka kule nje kwenye geti, kwenye gari, wakapokea mizigo yetu mpaka ndani.
Yes.
Tunapokelewa pale na juisi, vyakula ni vitamu vizuri, fresh kabisa.
Yes. Kwa hiyo big up sana kwa Gwami Hotel kwa huduma nzuri ambayo umetupatia.
Gwami Hotel.
Mapumziko mafupi, tunaanza kupata mada za leo, na kwa kweli kama ndio umeanza kuangalia kipindi usiinuke, maana mada za leo ni za aina yake na zitakuelimisha, utashtuka kidogo, lakini mwisho wa siku faida kubwa itapatikana.
Utaelimika.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, tuko Morogoro na wakati wa mada ya kwanza umefika. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kutoa hewa chafu mwilini kwa njia ya haja kubwa. Je, huu ni uchafu au ni afya?
Sasa usishangae kwa Sababu naona watu wanaanza kuangalia kwenye basi wanatoa macho. Wiki iliyopita tulianza kuona kwamba kuna mada ambazo jamii inahitaji kufahamu, na tuliongea ile mada kuhusu kuvimba, kujaa maji kwa korodani za kiume ambazo mtaani tunaita kama mabusha.
Inajulikana kama mabusha.
Na hii mada wakati tunajitayarisha kuiongelea tulikuwa tuna wasiwasi tuongeaje na jamii kuhusu swala ambalo linahusiana na sehemu za siri ambazo kimila watu wametishana kwamba imetokana na ushirikina au kimila ni kitu cha aibu. Lakini baada ya kuongea hii mada tukapata shukrani kutoka kwa wanajamii wengi, wa mama wa baba, wakasema jamani, jinsi ulivyotuelimisha tukajua kwamba ni maji tu, tukajua kwamba procedures ni siku moja tu unaenda kufanyiwa kunyonya yale maji unapona.
Ni ndogo sana. Unaenda hospitali.
Tukaona kwamba kumbe kuna vitu vingine ambavyo unawezekana huvijadili kwenye jamii, lakini ni muhimu kuvijadili kuponya. Kwa hiyo tukasema hii kitu ambacho kila binadamu anafanya, kupumua kupitia kwa haja au kutoa hewa chafu kama tunavyosema, au kwa lugha rahisi ni kujamba. Ni process gani? Kwa nini tunanyamba? Kuna madhara gani ya kuto kufanya hichi kitu? Na je, ukitaka kimila, ukitaka kufanya, kila mtu atasema mila yake, na ukitaka kufanya hili swala uombe radhi kama excuse me ufanye, au utoke pembeni. Mila ya kabila lako linaruhusu usifanye. Kama mwanaume binti akifanya inakuwaje? Na mwisho wa siku tupate suluhisho kama jamii. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo na sisi na kipindi cha MiniBuzz ni cha watu.
Na nakumbuka wakati tumekuja hapa Morogoro kuna daktari tuliongea naye akasema ni sawa mtu kama unaona aibu unaweza enda pembeni ukatoa hiyo hewa chafu ukarudi pale, au ukatoa ukasema excuse me, kumradhi, samani, afu kaendelea na story.
Tuanze na brother hapa. Hili swala kwa ujumla ni tumeliintroduce, kichwani kwako vitu gani vinapita?
Hii mada kwanza, nahisi kwa sisi wakazi wa Morogoro watu wanahisi kama ni mada dhaifu, haina mashiko na haiwezi kaongelewa na jamii. Lakini kweli ni mada muhimu katika jamii, ni mada ambayo inatakiwa ipewe kipaumbele, izungumziwe kwa mapana zaidi, sababu katika mazingira ya kibinadamu haja ni kitu muhimu sana.
Kupumua.
Kutoa hewa.
Kupumua, napoongelea haja ni kupumua, ni kitu muhimu sana na ni lazima mtu afanye. Lakini je, unafanya kwenye mazingira yapi?
Tutafika huko. Kimila brother, ulivyolelewa.
Kwanza yeye ni kabila gani?
Yeah.
Mimi ni Mgogo.
Kigogo sasa, kwa familia ya Kigogo halisi, sio wa vigogo wa Wagogo wa mjini. Hili swala mnafunzwaje? Ni kitu ambacho cha siri?
Kwa bahati mbaya mimi nimelelewa mjini. Kwa hiyo ukiniuliza kimila hasa kijijini siwezi nikajibu.
Akifamilia sasa, kimjini mjini
Kifamilia. Kifamilia ni kama sitofautiani sana na daktari jinsi alivyosema kwamba unapokuwa unafanya hicho kitu basi unaweza ukatoka ukaenda pembeni au ukaomba kumradhi, lakini sio vizuri kufanya mbele za watu.
Dada, wewe ukiwa aidha na marafiki zako au ukiwa na familia, ili swala likitokea huwa unafanyaje?
Una react vipi? Yeah.
Kwa mimi natokaga pembeni kwa sababu ina depend watu wanafanya nini. Unakuta watu wengine unategemea hiyo kupumua kwako wako katika sehemu gani. Unakuta unakula afu ukipumua, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo inabidi utoke pembeni ukapumue, then unarudi, hamna mtu atagundua, na hiyo sio dhambi kabisa.
Mi zamani nakumbuka nilivyokuwa mtoto kikwetu huko, nimelelewa kwetu huko Mbeya huko, mimi ni Mnyakyusa. Mimi nifikiri kwanza wakubwa hawafanyi hivyo, sababu ilikuwa sio rahisi yani kwamba kumkuta mkubwa anafanya hivyo, lakini baadaye nilivyoenda kuna nini kusoma darasani nikagundua kwamba mkubwa na pia anafanya hicho kitu. Kwa hiyo nafikiri kwetu huwa sio vizuri kufanya mbele ya watu, kama alivyoongea, tofautiana na wachangiaji waliopita kwamba unatakiwa uende pembeni labda ukafanya afu then ukarudi.
Sasa kwenda pembeni ni rahisi ukiwa huko na watu wachache. Kuna wakati uko kwenye basi.
Kwenye basi, kwa sababu ile ni hewa chafu kama jinsi tulivyozungumza, na basi asilimia kubwa unaweza kukuta labda vioo vimefungwa. Endapo utachafua ile hewa, inaweza kusababishia madhara kwa wengine na kuwahamisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo cha msingi
Sasa je, ufanye uambie jamani, samahani na nitawaharibia, nisameheni, au itokee ukae kimya? Kitamaduni tunakuwaje?
hapana, ile hali inawezekana wewe ukaibana, unaweza ukaibana isitokee, na kama itakuwa imekutokea bahati mbaya, inabidi utulie tu, lakini sio vizuri.
Haya, okay. Sasa ikitokea kwa ukimya unaweza kutulia kirahisi. Ikitokea kwa sauti ufanyaje brother?
Hapo itabidi waombe radhi wenzio, kwa sababu sio vyema, sio vyema kufanya.
Kwa hiyo wangapi tunaombaga radhi ikitokea kwa sauti brother? Kwa sababu sauti haijulikani imetoka kwa nani. Utaomba radhi na kukubali kwamba mzigo huo ni wa kwako.
Kweli mara nyingi sana, mara nyingi, niseme mara nyingi, wengi hatuombagi radhi. Badala yake tunakuwa tunasingiziana, ni sio mimi.
Na hii mada inaongeleka.
Kia kwa sauti.
Kwa hiyo labda tujifunze kitu kwamba vitu kama hivi vinatokea kwa kupenda na kwa kutokupenda pia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuomba radhi.
Kwa sababu sisi wataalamu wa mambo ya gastrointestinal systems, sisi ni waandishi wa habari na wanasheria tu. Tutaongea na daktari Dr. Alex kutoka kwenye hospitali ya wilaya ya Morogoro hapa, na tueleze undani wa kisayansi, wa kibiolojia wa hili swala tunalojadili. Tumsikize daktari.
Hewa inategemea vyakula ambavyo mtu amekula, na sana sana ni vyakula ambavyo mtu amekula vyenye asili ya protini, kwa sababu kila vyakula ndani yake kuna madini, niite madini. Kwa mfano vyakula vya wanga kuna madini kama ya kaboni, hydrogen, oxygen, lakini vyakula vya protini kuna madini ya ziada. Kwa mfano katika ukitoa hayo ambayo nimetaja, kaboni, hydrogen na oxygen, kuna ziada, kuna nitrogen, kuna protini nyingine zina sulfur, nyingine zina phosphorus. Kwa hiyo mara nyingi tukiangalia labda gesi mbili, labda nitrogen na sulfur, lakini sana sana sulfur inavyokuja kuungana na gesi nyingine tumboni kwenye mautumbo inatengeneza gesi kwa mfano ya sulfur dioxide, ndio ile ambayo inakuwa na harufu mbaya, ni gesi ambayo inakuwa inatoka. Kwa mfano mtu ambaye anaumwa vidonda vya tumbo, wanakuwa miili yao inatengeneza asidi nyingi, ambayo mwisho wa siku uzalishaji wa hizo asidi utatengeneza gesi. Unaona? Kwa zile gesi zinakuwa zinatoka mara kwa mara. Kwa hiyo swala la kupumua kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, anaweza akaja kwako akalalamika yeye anapumua mara kwa mara. Sasa hapo inategemea vitu viwili. Kutoa sauti, kutotoa sauti inategemea vitu viwili. Kwanza, jinsi mtu alivyokaa, position. Yule mtu alivyokaa. Ukikaa sehemu ambayo ile njia ya choo kubwa inakuwa imezibwa, kwa hiyo ile gesi inavyotoka, kama unalazimisha ile njia ifunguke, gesi itoke, mlio utatoka. Lakini ukikaa sehemu ambayo uko relaxed, yani mwili wako umekaa katika sehemu ambayo umerelax vizuri, njia inaweza ikafunguka, gesi ikatoka bila sauti. Iko kitu cha kwanza. Kwa hiyo position, mtu amekaaje. Pili, tunazungumzia kiwango cha gesi. Kama iko chache, gesi ambayo imejaa kwenye mautumbo itatoka tu bila sauti, kwa sababu gesi ambayo ilikuwepo ilikuwa ni ndogo. Lakini kama gesi iliyojaa ambayo ilikuwa ni nyingi, itatoka kwa nguvu kwenye njia ya choo kubwa na sauti itatoka. Kitu cha kwanza, mtu usijizuie. Unavyoona kwamba gesi tumbo lako limejaa gesi, gesi inataka kutoka, usiizuie kutoka. Nenda kwenye, kama unaona aibu basi nenda kwenye sehemu ambayo utaona labda utakuwa mwenyewe peke yako, sehemu ambayo ina privacy, toa tu ile gesi. Lakini ushauri wangu mwingine, kama tatizo linakuwa linazidi, ili tatizo la gesi inakuja mara kwa mara, huyo mtu anashauriwa kwa kweli kuenda hospitali kufanyiwa uchunguzi zaidi. Inawezekana labda akawa na vidonda vya tumbo, ni dalili mojawapo ya mtu kujua na vidonda vya tumbo.
Tumerudi, tumetoka kumsikiza Dr. Alex Makala ambaye ni daktari hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Morogoro akitupa undani wa hii process nzima ya kutoa gesi. Na kwa kweli kabla ya kuanza kufanya research ya hii mada nilisema tutaongea nini na Watanzania
Tutatumia lugha gani?
kujadili masuala haya ambayo ni asili, lakini baada ya kuanza kufanya research na kuona maajabu ya Mungu alivyoumba na hata hii process nzima, hebu tuwaelimishe kidogo. Inasemekana pia inachosababisha sauti ni ule pressure ambayo inagusana na, nasema sauti hutokana na mitetemo katika njia ya haja kubwa ambayo pia inategemea pressure inayosukuma gesi itoke, na pia hutegemea ugumu wa misuli ya njia ya haja hiyo kubwa. Na pia nasema hewa chafu ya binadamu, wanasema binadamu mwenye afya huweza kutoa nusu lita ya hewa chafu kwa siku. Je, mlijua hilo?
Hapana.
Hatukujua. Pia inasema kwa mfano kuhusu nguvu ya bomu la atomic. Unajua bomu la atomic? Wanasema kwamba ukiweza kumfanya mtu kama aweze kutoa hewa hii mfululizo kwa miezi 6, huweza kusababisha nishati ya kutosha kutengeneza bomu la atomic.
See.
Nani alijua hiyo? Brother, kujua tu hizi facts zimekuelimisha kuelewa mwili wako zaidi.
Kiukweli hata mimi mwanzoni kabla sijapata hili somo nilikuwa naona aibu kutoa hewa chafu mbele ya kadamnasi.
Na aibu bado uwe nayo, sio kwamba ndo uachie sasa.
Hapana, sio kwamba nashindwa kuiachia mbele ya kadamnasi, lakini tu najifunza ule ustaarabu na madhara yake kiafya ni vipi endapo mimi nitazuia kile kitendo.
Ulielewa sayansi yote haya tunayotoa kwamba gesi ni hivi, aina ya gesi zilizokuwepo, lita 6 kama una afya.
Kiukweli hapana, kiukweli leo nimejifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu before nilikuwa sijawahi kuelewa ni gesi gani zinaunda hali nzima hii ya utoaji wa hewa chafu kutoka mwilini, lakini leo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Brother, suluhisho unasemaje?
Mimi kwa mtazamo wangu naona ni vyema kutoa, lakini angalia mazingira unayotoa, na pia angalia chakula unachokula katika safari. Unajua, kwa mfano katika safari Mtu anaweza akaanza akabugia mahindi, mihogo, mara mayai, mwisho wa siku anakuja kutoa hewa isiyoeleweka mule, inakuwa inasumbua watu.
Mayai kuchemsha.
Mtu anasafiri hana amani na safari yake. Kwa hiyo angalia chakula unachokula, sio vibaya kutoa, lakini toa kwa ustaarabu.
Utakapokuwa una mchumba wako unakaribia kuolewa na ukiwa mke tayari, utaruhusu hii hali aione au utaificha mpaka wakati gani?
Kuna usemi fulani hivi ambao nishawahi kusikiaga, wanasema kwamba utoaji wa hewa chafu kwa mpenzi wako, yani mkiwa mko pamoja, inakuonyesha jinsi gani wewe ni uko, yani ni mkweli.
Uko free.
Umeona? Yeah. Yani wewe ni mkweli.
Wanasema kama hujawahi kusikia ushuzi wa girlfriend wako, kuna vitu vingapi vingine ambavyo anakuficha kama tu hata ushuzi hawezi
Maana hujifichi fichi. Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa boyfriend wako?
Najisikia huru tu.
Kirosa.
Kiroho safi. Kwamba simfichi kitu.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, na kama anavyosema kwa kabila ya Kinyakyusa, kyara mnunu. Kyara mnunu.
Nunu fijo.
Nunu fijo.
Mnunu fijo. Yaani nimefurahi kwa sababu mada imeenda vizuri, tumejadili, tumeelimika, na mwisho wa siku tamaduni za Kiafrika zina mitazamo kuangalia hizo. Sikujua kwa Kerewe kwamba inaashiria kwamba mtoto ameshiba. Tusingefanya mada hii ningejuaje? Tusingekuja Morogoro ningejuaje? Kwa hiyo
Na mila za Kinyakyusa walikuwa wanafikiri kwamba watu wazima hawatoi gesi.
yote hayo tumejipata. Mwisho wa siku haifurahishi kupata harufu chafu mdomoni yoyote, hata ukipita kwenye dampo, lakini elewa kwamba ni kawaida na jitahidi kucontrol unapoifanya. Na mimi zimefurahisha zaidi hizi takwimu za ajabu kwamba miezi 6 ukiende tafiti na takwimu tulizozitoa kwamba miezi 6 ukiweza kuendelea non stop, ile nguvu nishati unaitengeneza ni sawa na atomic bomb.
Tafiti.
Na kwamba je, kwa siku mtu mwenye afya inabidi atoe hewa kiasi cha lita 6. It's amazing.
Mimi napenda kushauri jamii kwamba hii hali saa nyingine haizuiliki na saa nyingine inazuilika. Lakini pale unapoona kabisa inakuja na unaona kama utashindwa kujizuia, ni vyema ukajipisha ukaenda pembeni kama sekunde 30 ukatoa, maana hii procedure inachukua sekunde 10 mpaka 15 ndio ile harufu inasambaa. Ulijua hiyo Dani? Sekunde 10 mpaka 15.
Hiyo sikujua.
Kwa hiyo nenda baada ya sekunde 15 rudi, ile harufu unakuwa umeshaiacha kule, au baada ya sekunde 10.
15 seconds is gone. Anyway, mada imekwisha. Naombeni mnipishe. Dereva simama kidogo nisije natoka kidogo toe hewa alafu narudi.
Ukatushushia atomic bomb.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Power kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Power unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Power, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Power kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Power. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndio. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Power ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Power kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na nashukuru Mungu sikuwaibisha hapa na mambo yameisha kabisa. Wakati wa mada pili umefika. Kani tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kwa nini vyoo vingi vya baa ni vichafu.
Leo ni siku ya usafi tu leo. Yaani tutatuvumilia, tutaongea mada hii na tutapata suluhisho kusaidia wanaofanya biashara hii ya baa na pia watumiaji wa baa. Dada, kwa mtazamo wako unaendaga kula au kutembelea sehemu kama hizi?
Nimeshawahi kwenda na mi nafikiri huu ustaarabu wa kwamba choo kinakaa kichafu muda mrefu ni wamiliki wa choo, yaani anatakiwa wanasafisha kila mara, lakini pia ni ustaarabu wa wateja. Nafikiri ni hivyo, sababu ukienda hata kwenye baa nyingine ambazo kidogo zipo ngazi za juu, unakuta vyoo angalau visafi kuliko hizi baa za chini chini.
Kwa hiyo wanaochafua ni wateja na sio
Wateja afu na watu wanaomiliki vyoo wenyewe wanapochafua, sio kila wakati wanasafisha, wanasubiri asubuhi hadi jioni wanasafisha, kati wateja kila wakati wanaenda kuchafua, na ustaarabu wa wateja.
mwana.
Kweli inategemea na aina ya baa. Kwa mfano hizi baa za level ya kati, level yetu sisi wa Tanzania, level ya kati nyingi ni chafu. Kweli usafi unafanyika asubuhi mpaka kesho asubuhi au asubuhi mpaka jioni. Lakini kwenye zile baa angalau kidogo za level fulani, kule angalau inawezekana kila baada ya nusu saa kunakuwa kuna fanya usafi.
Kwa mimi nilipotembelea kuna inategemea. Kuna mahali ambapo inakuwa karibu na jiko, saa nyingine inakuwa mbali na jiko, inategemea na sehemu yenyewe.
Kama ilivyo kawaida kwamba sisi tunasema kwamba hizi baa za au sehemu za starehe za sehemu ya kati ambao Watanzania wengi tupo katika mazingira hapo.
Kweli ukienda kuna utofauti kidogo katika zile ambazo wanakunywa watu wenye hela zao na zile ambazo tunakunywa sisi wa Tanzania, kuna tofauti. Siko mbali sana na wachangiaji waliopita kwamba hata Watanzania hata sisi wenyewe pia ustaarabu umetushinda kidogo tunapoenda katika hivyo vyoo vya kawaida.
Wakati kucheka na komedi kona umefika, kwa nini leo kwenye kona ya Mau?
Kumbe nipo karibu na choo. Bro, supervisor. Supervisor. Samahani nakuomba.
Niambie. Vipi?
Inakuwaje choo kichafu sana hiki mshikaji wangu?
Chooni panatakiwa pawe pachafu, kwani panakuwaga pasafi?
Sawa, panatakiwa pawe pachafu chooni, lakini unatakiwa ule uchafu wa kistaarabu, uchafu wa harufu. Humu kuna uchafu wa 500.
Panasafishwa. Unajua chooni huwa kila mtu anaingia. Kwa hiyo huwezi kujua kila mtu anatumia anavyoweza.
Pale mimi umeona nakula nipo karibu na hiki choo. Nimekumbana na ndhira kijani, nimelikandamiza na midole hivi. Limetoa nani damu za kijani, sijui damu nyekundu. Sio vizuri bwana.
Unajua maeneo haya wanaoingia kutumia pia wanakuwa hawatumii kistaarabu. Kwa hiyo hata kama pamesafishwa, baada ya muda tena panakuwa pame.
Tia kufuli. Umeelewa? Kila mteja anayetaka kuja chooni anakuja na kuomba funguo. Hiyo ndo dawa, lakini choo kikiwa kwenye mazingira usafi.
Huo utakuwa utaratibu mzuri.
Ona. Unaona?
Comedy ya Mau tumeiona, sasa mada inaendelea.
Yaani mara nyingi vyoo vingi vinakuwa na mabomba, ila unakuta mabomba yanakuwa hayatoi maji.
Au hamna sabuni?
Sabuni mara nyingi hamna.
Choo kinatakiwa kiwe kama cha haja ndogo. Ndani mle unaweka kitu wanaita mende. Vitu fulani vinatoa harufu vya kupoteza ile harufu mbaya ya mkojo. Kama vyoo vya haja kubwa au vya kwenda kujisaidia haja kubwa, vile vile vinatakiwa viwe kuwepo kuna mabomba ambayo yanatoa maji na tissue, I mean toilet paper right. Baada ya kujisaidia unanawa, unachukua toilet paper, unafuta mikono, unaendelea na mambo mengine.
Oh, sabuni sio muhimu.
Baada ya kunawa, wakati huo tayari umeshatumia sabuni.
Ah, sikusikia sabuni.
Yeah, okay.
Sawa.
Vyoo vya baa vinatumika na watu wengi. Kwa hiyo utakuta baa zingine inakuwa labda na choo labda kimoja cha haja kubwa na kimoja cha haja ndogo. Wakati entrance ya watu, yani watu kwenda wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo ile watu kuhudhuria mara kwa mara kwenda kutoa haja kunasababisha hata ile kwamba kiwe kwanza kuhimili ile pale inakuwa shida, ndio maana kinakuwa kinatoa harufu.
Brother, hapo unadhani baa zetu zinajengwa kutokana na capacity, kwamba uwezo wa baa hii ni watu 300 kwa siku au wakijaa ni 300 wamekaa kwenye meza hizi, kwa hiyo na vyoo viwe 8 labda. Tunafikiriaga hivyo?
Mimi nafikiria sio. Ni kwamba watu wengi wanaangalia biashara, kwamba mimi nimeamua nianzishe baa, nitajenga vyoo viwili, kimoja cha kike, kimoja cha kiume. Hawajali kwamba wateja watakuwa wangapi.
Huwa hawajali nahisi. Hata mtu ukishakunywa ile, unajua umeshabanwa pale, umeshabanwa, hauna njia nyingine, unaenda unainama hiyo.
Shalewa. Unaona choo kisafi.
Kili mkazo ni kwa pande zote tatu. Pande ya kwanza watumiaji ambao ni wateja, natakiwa utumie choo kama kinavyokuhitaji. Upande wa pili ni upande wa wamiliki wa baa. Natakiwa wewe wanaangalia mara kwa mara kwamba choo kimechafuka, kama ni watumishi wachache aongeze idadi ya watumishi. Na upande wa tatu ni kwa mamlaka. Kuna mchangiaji alisema kweli mamlaka wamejisahau. Kwa mfano tukichukulia mfano Morogoro. Morogoro kuna baa chache ambazo ni safi, lakini nyingi ni mbovu, ni chafu. Kwa hiyo wale wamiliki natakiwa wanao wasimame kwenye upande wao, wahakikishe kwamba vyoo vyao vinakuwa ni visafi.
Leo ni mada za usafi. Tumejua ya kwanza ile imetusaidia, na hii mada pili na usafi na afya, na hii mada pili ambayo unaweza kuiangalia kirahisi tu, usafi wa baa, vyoo kwa nini vichafu?
Usafi na afya.
Si baa tu, lakini choo kikiwa kichafu kinaathiri afya, inaathiri wapishi, inaathiri chakula unachokula, inaathiri wadada UTI, na wanaume pia. Kama ndo mke wako ana UTI, basi UTI inaambukiza kwa wanaume.
Inaambukiza.
Inaambukiza. Kwa hiyo mke wako amepata UTI na wewe unapata, familia inapoteza hela ambayo ingekuwa mpeleke mtoto tuition, na atumie dawa antibiotics, hela mtoto haendi tuition, asome, ana fail, anaharibika maisha. Kwa hiyo inaweza kuwa chain kubwa ambayo imetokana na choo kuwa chafu. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu kujadili.
Unajua, mi nadhani mabadiliko huanza na wewe. Wewe ukianza kubadilika, utaweza kubadilisha jamii ambayo inakuzunguka. Sasa kama unaenda baa unasikia harufu ya choo mpaka pale ulipokaa na unaendelea kunywa, unasema ah, watu wenyewe wachafu, unalalamika pale pale kwenye kijiwe pale pale, haisaidii kitu. Lakini kama wewe ukienda kwa uongozi, naomba niitie manager, naomba niitie supervisor, hapa vipi? Akilalamika mtu wa kwanza, akalalamika mtu wa pili, imeshindikana kabisa. Waandishi wa habari wana njia za kuumbua uchafu sehemu mbalimbali. Ita mwandishi wa habari, jamani, hapa huyu jamaa atatuletea maambukizo, ni hivi na hivi na hivi, tunalipa kodi, tunalipa bia, tunalipa nini, analipa eneo, lakini tunalipa chakula, lakini uchafu umezidi, umekithiri, hatuwezi. Watamuumbua tu.
Huu ni wakati wa kitu ambacho kitu ninachopenda kuhusu MiniBuzz ni proactivity.
Uwazi na ukweli.
Ni kipindi ambacho tunajaribu kuhamasisha watu kubadilika. Kwa hiyo tusamee wakati mwingine ambao tunawapa vitu ambavyo tunapenda kukaa navyo kimya au kuvificha, lakini ni viko kwenye jamii na lazima viongelewe. Kwa hiyo tumemaliza, lakini kabla ya kuondoka tukutane na ripoti yetu ya kimataifa Shabani Pana Kilima atugusie mada kesho kwenye Buzz Pop.
Habari wa Tanzania, karibuni katika MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz imetembelea mkoa wa Morogoro na mada yetu ijayo inasema, je, jamii inajali watoto au imewasahau? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wananchi.
Inaniuma sana tatizo lilotokea Nasra. Kwa kweli kama sisi ni wamama tusifanye mambo kama haya, ukatili wa watoto.
Swala la ukatili kwa watoto lifupishwe sana.
Ujue mitaani mambo kama haya yapo. Yaani roho inauma sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani tujazewa kina mama wote tuwe na upendo. Yaani unapomwona mtoto anafanywa ukatili, yani mtoto yoyote, sio kwa Nasra tu, kwa yoyote anapofanywa ukatili kama huu, kina mama tuchukue taarifa ni mapema kutoa kwenye vyombo vya habari.
Maadili kwa sisi wa Afrika pia, labda tuseme labda kwa sasa hivi tumesahau kwamba mtoto wa mwenzako ni sawa na mtoto wako.
Tumerudi, tumemsikia Shabani. Usikose kuangalia kipindi kijacho cha MiniBuzz na kuona urefu wa hiyo mada kesho. Lakini kabla kuondoka, pia tunataka kukutana kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube. Hiyo ni baraza lako wewe Mtanzania. Ukiwa na maoni, ukiwa na maswali, ukiwa na idea ya mada, ukitaka kuchat na mimi au na Daniel, tuandikie, tutakujibu, tutachat na wewe.
Kama alivyosema Kanki kwamba tuko kwenye mitandao ya kijamii, na kama unataka kutufollow na kwa kuingia kwenye marafiki zetu na kutu add kama friend kwenye Facebook, tag yetu ni MiniBuzz Tanzania, na tag hiyo hiyo ndio tunaitumia unapotu search kwenye YouTube ili upate kuona vipindi vya nyuma vya MiniBuzz. Kwa hiyo ni MiniBuzz Tanzania, tags ni hiyo hiyo MiniBuzz Tanzania kwenye Facebook na YouTube. Pia tuko kwenye huduma ya mobile ambayo kupitia simu yako ya mobile unaweza kupata videos za kipindi cha MiniBuzz sasa hivi, haijalishi mtandao, tuko kwenye mitandao yote. Kwa hiyo andika nyota 149 nyota 34 alama ya reli, alafu utapata menu, chagua toa hoja, na baada ya hapo kwa shilingi 100 tunaweza kupata vicomedy, Vimao Kona, Bibi Roboto Kona, behind the scene na mambo mengi ambayo yako kwenye kampuni yetu.
Nash MC pia.
Nash MC, mshikaji wetu rapper, wana hip hop, yote unapata kwenye simu yako kiganjani, maadam tu iwe na uwezo wa kupata internet. Kwa hiyo tumemaliza tukiwa Morogoro, tunasema MiniBuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati
Yeah.